Na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria mahafali hii ya 10 ya shule ya Anlex Pre and Primary School ambayo inapatikana Kijichi CCM hapa, ni mmoja wa viongozi wakubwa au tunaweza kusema ni katibu wa TAWOSCO, umoja wa kina mama wenye mashule kama sijakosea. Tunatamani ni katibu kanda wa umoja wa wanawake wenye mashule Tanzania. Natamani tuzungumze naye hapa. Madam, kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru sana, asante.
Kwa majina yako labda kwa watu ambao wakufahamu na wadhifa wako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Stella Lwena. Mimi kwenye TAWOSCO ni katibu wa kanda kwa maana ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam kwa wamiliki wa shule wanawake, wamiliki wa shule na vyuo wanawake Tanzania.
Kwanza tuanzie hapa, miaka 10 ya Annex Pre and Primary School, mahafali yao hii pengine inaweza ikawa sio ya kwanza, inaweza ikawa ni nyingine, lakini tunazungumza ile ya leo. Umeionaje kwanza kwa mtazamo wako?
Kwenye mahafali hii kwa kweli ni nzuri, tumeona creativities za watoto. Kubwa ambalo mimi nimelifurahia zaidi mbali ya yote ambayo walimu pamoja na utawala imeandaa ni ule uwezo wa watoto kuweza kusoma risala, kwa maana kwamba kuielezea risala bila kuwa na reference ya karatasi, almost peji 2, peji 3, yani mtoto anazungumza na anachozungumza ndicho ambacho kiko kwenye risala. Lakini pia nimeona ile creativity ya ngoma za asili. Ni kweli tunawafundisha watoto wetu, lakini tunatamani watoto wajue background yetu kwa maana ya ngoma za asili, mambo ya tamaduni zetu. Hilo nalo limekuwa ni jambo zuri sana ambalo nimelifurahia leo katika hii mahafali ya 10 ya hapa shuleni Anlex Kijichi.
Ukiwa kama katibu sasa, umechukua kitu gani ambacho utaondoka nacho katika kuelekea kwenye mashule mengine ikiwemo shule yako wewe?
Asante sana ndugu mwandishi. Kubwa ambalo mimi nimeondoka nalo hapa ambalo tunawapelekea wamiliki wa shule kwa maana TAWOSCO, sisi tumejikita kwenye maadili na malezi. Kwa hiyo nalolipeleka ni kuhakikisha kwamba tunaendelea na msimamo wetu ule ule wa kuhakikisha watoto wa Tanzania wanalelewa katika maadili, kwa sababu sisi kauli mbiu yetu ni waundaji wa maadili na waelimishaji. Kwa hiyo tunaelimisha na kuunda maadili kwamba watoto wanavyohitimu katika shule zetu sisi wana TAWOSCO wanaonekana ni watoto wenye tabia nzuri, wanaoweza kujitegemea, kujitambua, lakini pia kuisaidia jamii yao kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kata, tarafa na nchi nzima kwa ujumla. Wasio ni watoto wanaohitimu wanakuwa mzigo. Mfano mzuri tuna mwenzetu TAWOSCO anaitwa Dada Recho, mmiliki wa shule ya Sullivan. Ukitembelea pale kwa kweli utapenda, watoto wanalima mboga, yani wanajitegemea. Kuna siku moja nimeona watoto wamebeba mihogo waliolima wao, mboga za majani waliolima wao, matunda. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo ambavyo sisi wana TAWOSCO tunavijenga kwa watoto wetu, kwamba mtoto anapomaliza mbali ya kuwa na ile elimu ya theory kwamba mtihani anaofanya kwenye karatasi akapata A's, B's, lakini awe na uwezo wa kumudu study za maisha yeye mwenyewe akajitegemea.
Sasa ukiwa kama katibu wa kanda wa TAWOSCO, tumeona vitu vingi vimefanyika hapa, lakini kuna mambo mengi ambayo yamegusa jamii, likiwemo watoto wamefundishwa namna ya kupingana usagaji, lakini ushoga, kuna vitu ambavyo vimefundishwa hapa, namna ya kuepukana na mambo ya utekaji. Tumeona watoto wamefundishwa hapa. Hizi clubs, ukiwa kama katibu, unashauri nini kwa wengine wenye mashule kama hivi vitu havipatikani kwao, vina faida gani kuanzishwa?
Mimi kama katibu, na tumekuwa tukilizungumza hili, na hata mwezi ujao tarehe 4 tutakuwa Dodoma, wanachama wote tunawahimiza wana TAWOSCO na wamiliki wengine wa shule kufundisha hii elimu kwa uwazi bila kuficha ficha, kwamba watoto kwanza, mtoto aanze kuwa mlinzi wa kwanza wa yeye mwenyewe kujilinda na mazingira yake, lakini pia jamii iwe responsible kufundisha au kuangalia hao watoto, lakini pia walimu wawasaidie kufundisha watoto na kuwaeleza kwa habari ya kujilinda wao wenyewe na kumlinda, kwa sababu ulinzi unaanza na wewe mwenyewe, lakini pia kumlinda mwenzio.
Kwamba ukiona thamani ya kuishi wewe mwenyewe, unaona thamani ya kuishi mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tunahimiza wana TAWOSCO kufundisha elimu hii na kuwasisitiza kwamba kila mmoja awe makini na yule ambaye anaona kabisa hapa kuna dalili mbaya ya kuhatarisha maisha yake, ili kuepukana na haya mambo ya usagaji na mambo ya ulawiti. Na tumshukuru pia Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akipiga kelele na kutoa maelekezo kwa taasisi mbalimbali, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, ili kuhakikisha kwamba elimu inatolewa. Elimu inatolewa ili kupinga kwa nguvu zote haya masuala ya usagaji na ulawiti pamoja na ukatili wa kijinsia. Lakini pia elimu kutolewa, kwa sababu kuna jamii zingine shida ni elimu. Elimu. Kwa hiyo elimu itolewe. Kwa hiyo asasi za kiserikali na zisizo za kiserikali, na sisi kama TAWOSCO tunaungana na serikali kutoa elimu, lakini tunapinga vikali hizo tabia za ukatili kwa watoto wadogo. Ikumbukwe TAWOSCO pia tuna wamiliki wa hizi shule za watoto wadogo, kwa maana day cares, kule ambako ndiko ambako tunahimiza watoto wasiachwe mitaani wanazurura, wapeleke kwenye vituo. Lakini sio kila kituo unapeleka mtoto, angalia pia usalama wa mtoto kwenye kituo unachopeleka, kwa sababu tumesikia mahali pengine kwamba watoto wamefanyiwa ukatili kwenye vituo vya kulelea watoto. Kwa hiyo mzazi anapopeleka mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto aangalie na usalama. Na sisi kama TAWOSCO tunashauri walezi katika hivi vituo vya kulelea watoto wawe wanawake, wasiwe wanaume, kwa sababu mtoto mwaka mmoja mpaka miaka 5 ni vizuri akalelewa na jinsia ya kike. Tunashauri hivyo. Kwa hiyo vituo vyetu tunashauri viwe na walezi wa kike, sio wanaume.
Wito wako sasa kwa wazazi ambao wanaenda kupokea watoto wa darasa la saba, wamehitimu leo katika shule hii, lakini wiki mbili zijazo watakuwa na mtihani wa kumaliza darasa la saba, wanaelekea mtaani ambako walikuwa hawajapazoea kwa sababu muda mwingi walikuwa wanautumia wakiwa shuleni. Sasa wanaenda kuwa nyumbani na wazazi wao. Unawaasa nini wazazi na watoto wao wakiwa nyumbani kupata mwendelezo huu?
Ninachowaza wazazi wenzetu ambao sasa wanaenda kuwapokea watoto ni kutokuwa bize kutafuta hela, kwa sababu wazazi wengi tumeacha watoto wakaharibika kwa kutokujua, kwa sababu tu ya kusema kwamba napambana hela ili nitusue. Unatusua ili ije imsaidie nani kama mtoto ameharibika? Kwa hiyo tunashauri wazazi kuwa karibu na hao watoto na kuwasikiliza, kwa sababu enzi zile tulizolelewa sisi au tulizokuwa sisi kwa umri huu sio sawa na leo. Kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo yamekuja kwa kasi, ambayo sasa sisi kama wazazi tunatakiwa kukabiliana nayo. Kwa hiyo wazazi kuwa karibu sana na hao watoto, lakini pia kujua mahitaji ya hao watoto na kuyakidhi au kuyatekeleza kwa wakati. Unaloweza kufanya, mwambie mtoto hili naliweza. Usiweza kufanya, mwambie mtoto kwamba hili sitaweza kufanya na kwa sababu gani hutaweza kulifanya, bila kuwa na kumdanganya danganya. Yaani watoto wetu hawataki uongo, mwambie straight kwamba hili naweza, hili siwezi. Lakini pia wanakwenda nyumbani. Nyumbani unajua familia nyingi kwa hapa mjini zina hawa wadada ambao wanatusaidia kazi.
Wadada wa kazi yani.
Wadada wa kazi. Mimi sipendi kusema wadada wa kazi, ina sound awkward kidogo, yani inakuwa kama lina ukakasi na yenyewe linaleta kama
Tuseme wadada ambao wanatusaidia.
wanatusaidia kazi ya. Hawa wadada ambao wanatusaidia majukumu ya kazi. Hawa watoto wanavyoenda nyumbani, basi na wenyewe wawe na sehemu katika kufanya zile kazi. Wasiachie wadada, na wenyewe wawe na sehemu. Ikibidi iwe half half, kwamba huyu anaosha vyombo, huyu anapiga deki, yuko na mop, huyu anasafisha chooni, huyu anafanya hili. Kwa kufanya hivyo, ina maana sasa wanatusaidia, wanaenda kupractice kile ambacho wamejifunza shuleni.